Bana, kila mtu anajua kwamba Navy Kenzo ni moja kati ya makundi bora kabisa Afrika Mashariki, lakini pamoja na ukubwa wao kuna vitu ambavyo havinyoki kama ambavyo tunadhani. Hivi unajua kama ngoma ya Lini ambayo amemtupia Alikiba, kuna washikaji wengine ambao ilikuwa shirikisho, lakini hao washikaji wakazingua.
Tulienda kwenye launch ya Alikiba, timu yake ikapiga story na sisi sasa inabidi tufanye kitu. So tukamwambia ina shida, kuna nyimbo fulani ambayo tunaipenda. Kwanza hiyo nyimbo unajua tushawatumia Sauti Sol kufanya nao collaboration. Yeah, isije ikawaje. Nadhani either walichukulia poa au sikumbuki really ilishia wapi ile story, lakini nakumbuka kama walitumiwa ile nyimbo ili tuifanyie kazi. And then baadaye tukasema hey, wamechelewa na sisi tuna ni nyimbo yetu, ngoja tumpe Alikiba. Alikiba akaipenda, akaja studio na yeye hakutusumbua. Nakumbuka alikuja hapa na akaja paka club kuja kusupport siku yetu hiyo ya nani ya tour ilivyokuwa inaanza. Kwa hiyo Sauti Sol hawana shida kwa kweli. Sauti Sol ni washikaji zetu sana sana, lakini watu wanaweza wasijue hilo. Ni watu tunapiga nao story, tunaongea nao na really na chat nao na vitu kama hivyo. Sauti Sol najua itafika, yani kuna siku utakuja kufanya nao nyimbo. Unajua kuna muda wa kila kitu. Muda wake utafika na utafanya nao kazi, hawana shida kabisa. Na yeah, nadhani hata kipindi tulienda Nairobi ilibidi tukutane nao tufanye kazi, lakini pia schedule yetu ya Coke Studio ilikuwa ndefu sana. Yeah, tulishindwa hata kukutana.